Furahi kweli kweli, akinyosha mikono yake akibusu na kunyosha kule mbinguni juu, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa pointi tatu. Hii mwalimu itakuwa imewafikisha wapi?
Hawajaenda mbali sana kwa sababu kwa mujibu wa msimamo Mbao kutoka nafasi ya 19 wamesogea kidogo, wamemshusha mtu hapo, wamemshusha Ndanda, wamekwenda kubanana na Mtibwa alama 38.
Ndanda hapo. Kwa hiyo bado shughuli ipo, kwa sababu ukiangalia Mtibwa, Mbeya na hao Ndanda bado kuna nafasi nao, bado wana hali tete.
Bado yuko kwenye eneo tete, bado yuko kwenye eneo nzuri. Hali tete, hali tete. Lakini inaweza kumsaidia kwa sababu ni mechi yake ya 35. Kwa hiyo akicheza vizuri mechi zilizobaki tatu anaweza akavuka akaenda kwenye zone walau ambayo unaweza sasa watu wakasema hapa la kutokea litokea. Unajua kuna wale wanne wanashuka alafu wengine wanakuwa watakaocheza playoff. Kwa hiyo itamsaidia katika mazingira ya kupambana. Lakini pia kuna swala la kutoka kwa wamechelewa kujifunika shuka Chato Mayunga.
Ya, nadhani nao kumpata mwalimu katika dakika za mwisho. Sisi kwa kweli hatuna mengi sana, muda umekimbia kweli kweli, na kuna mengi zaidi ambayo yanatakiwa kuendelea katika studio zetu na mengineyo zaidi katika vipindi mbalimbali kule. Nishukuru sana kwa wale wote ambao wameweza kuwepo katika matangazo haya, mafundi mitambo kwa upande wa Obi Van Joseph Masanja, bila kumsahau Omar Slim. Vile vile katika studio zetu za huku juu tulikuwa naye Godwin Lema, crew driver ni
Kwa karibu Simba katika nafasi ya kurejea mchezoni, alitumia mikono Abdulrahman Said kumdhibiti Gadiel Michael Kamagi.
Nadhani hesabu zake kwenda kucheza mpira zilikuwa ni mbovu.
MK14, bao la 20, hakosagi ujumbe, hakuwa na huruma katika mkwaju wa penalty, alichagua hapa kumpeleka tu Rahim Shehe.
Meddie Kagere anaingia kwenye orodha ya baadhi ya wachezaji wachache ambao wameweza kufunga magoli 20.
Anavuka mstari wa katikati pembeni kwa Herbert Lukindo, penyeza pasi moja nzuri sana Waziri Junior, na analifanya hilo kweli katika uwanja wa Taifa. Kama atashindwa kuifanya Mbao ibaki ligi kuu, basi mguu wake utambakisha yeye katika ligi kuu msimu ujao. Kiwango bora sana kutoka kwa Waziri Junior.
Nilisema hapo awali Herbert Lukindo amekuwa na siku nzuri mchezoni, pasi maridadi sana katikati ya walinzi wa Simba. Walinzi wa Simba hii leo hawamtendei haki golikipa Ali Salim. Akili kubwa ya Waziri Junior katika kuchagua lengo, anakwenda kupiga mpira kuzielekea nyavu za Simba. Mashuti mawili maridadi ndani ya dakika 2 anaipatia Mbao FC goli moja.
Erasto, pasi mpenyezo ile kwa Mzamiru Yasin Said Selemba, kona.
Mkoa maridadi sana,
Ibrahim Ajibu kona ndani, goal! Miraj Athuman Sheva, nyota wa zamani wa Vana Paluhengo Lipuli FC ya Iringa. Mashabiki wa Simba wanasema tulieni, bado muda, akitikisa kichwa Sven van der Broek kupongeza kazi ambayo ameifanya Sheva. What a header!
alikwenda aliwakimbia walinzi na kuwahi mpira kwenye engo ile ambayo ilikuwa ni ngumu kwa Rahim Shehe kuweza kuona mpira ule. Ushapu maridadi wa Miraji Athmani Sheva.
Gabi maridadi sana, afanikiwa kugeuka na kuondoka na mali ile, kuja kukata umeme unakataa. Herbert Lukindo, Lukindo Herbert kwa mpira Jordan John! Ali Salim kwa mara ya tatu anaokota mpira kwenye nyavu zake. Ni Jordan John anakwenda kuziba sikio na kunyosha mmoja juu. Hii ni mijeledi ya mbao za mpingo kwa wekundu wa Msimbazi.
Kosa la Mzamiru Yasini linakwenda kurudiwa na Haruna Shamte, linakwenda kurudiwa tena na Gadiel Michael Mbaga, na Jordan John anatumia nafasi hiyo kuweza kuandika goli.